To my channel. And also press this bell icon.
Yanga kama nilivyosema anaboresha kikosi na bado kuna nafasi kama mbili au tatu zinahitaji watu, ndio wanaipigania kweli kweli.
Mojawapo hiyo ya Dube.
Mojawapo ni striker na kiungo wa kati namba 6 wa kusaidiana pale na Khalid Aucho, wanaipigania sana hiyo nafasi. Kwa kama wakimnasa Dube wamelamba dume. Hebu niangalie winga Max Okla kati pale nani 18 anasimama Aziz Ki labda na Mudathiri au Aziz Ki na Pacome, alafu mbele asimame Prince Dube. Yanga kwa kweli inacheza kombe la dunia la vilabu, inacheza kombe la dunia la vilabu kwa sababu watakuwa wamezidi kuboresha.
Yanga.
Wewe angalia hichi kikosi walichonacho, wameanzia makundi kwa mara ya kwanza, wametoa hadi robo finali. Hichi hichi tunasema nani huyu Gwede yuko slow motion, Gwede si nini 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 nini, wako robo finali. Sasa wanampata Prince Dube inakuwaje? Unajua, sikiza nikwambie, kuna kitu Yanga wanawaingiza watu kwenye mkenge. Yanga wanataka striker kama Dube, sio kwamba ni kisasi. Yanga wanamtaka kweli Dube, wanamtaka kweli Prince Dube,
Yanga sio kwamba kisasi.
yani sio masiala, wanamtaka kweli, na wakizembea zembea wanamchukua dola 3,000, si dola 300,000 zile wanalipa, wanalipa.
Milioni 700 hiyo.
Unajua, sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa? Ili timu yako iwe na mafanikio mazuri, lazima uwekeze pesa, uwekeze pesa.
Lazima.
Kwa milioni 700 kuna timu kama Al Ahly wanasajili mchezaji bilioni 1, B hadi 13 hapo pale, B 13 Mohamed El nani Mo Elshahat yule tunaambia sio ni B 12 na ushekhe kina Pestao mabii na mabii amelala. Sasa milioni 700 hata B moja haijafika.
Hata B moja hajatimia.
Kwa sababu gani? Leo hii Yanga anacheza na Al Ahly anatoka na Esolo, ushanielewa? Wachezaji wa mabilioni wako mule ndani, ina maana huwezi kushindwa kulipa hiyo milioni 700. Kwa kama Azam watatumia hicho kigezo kwamba milioni 700 ndio iwe kigezo cha kumpata Prince Dube, au ameisha, washamkosa.
Washa?
Washamkosa.
Maneno ni mengi hapa kwenye hili sakata Prince Mpumelelo Dube, kwa nini mbona imekuwa ghafla sana? Ukikumbuka lile sakata la Feisal Salum Feitoto msimu uliopita, ilikuwa kama ni mechi inakaribia mechi ya Azam na Yanga, likaibuka sakata la Feitoto. Sasa hivi ni mechi ya Azam na Yanga inakaribia, baada ya wiki kama 2-3 hivi limeibuka la Prince Mpumelelo Dube. Watu wana connect dot, wanaona kama movie fulani hivi inatungwa hapa.
Unajua kuna kitu watu wanashindwa kuelewa. Sakata la Dube na Azam inaonekana lipo muda mrefu sana. Ushaelewa?
Lipo?
Muda. Na aliyetoa hizi taarifa ni nani? Si Azam mwenyewe.
Wenyewe.
Sasa Azam mwenyewe wamekaa wakaona kwamba tarehe za dabi ya Kariakoo imekaribia, wakatoa hizi taarifa. Ina maana kama na wenyewe wameamua kutenda, walikuwa na uwezo kulimaliza ile swala kwa ndani kwa ndani kwa ndani hadi msimu ukaisha. Mwisho wa siku tukaona thank you Dube amesajiliwa sehemu fulani, kumbe swala lilikuwepo. Kwa ni kama na Azam na wenyewe wamejaribu kurudi kwenye mfumo, kwenye pitch. Unajua Azam ilikuwa imepoa sana.
Azam imepoa.
Ilikuwa imepoa sana.
Azam ambayo Feisal Salum Feitoto ni kinara wa mabao pale.
Kinara, lakini wewe angalia Feitoto. Ukitembea mtaani mpaka sasa hivi ukiuliza nani anaongoza kwa magoli, watakwambia Aziz Ki.
Watakwambia?
Aziz Ki kwa sababu gani? Timu anaochezea Aziz Ki ina swaga, ina promo, ina kila kitu. Nadhani Feitoto angekuwa yuko Yanga afu anaongoza magoli, nani asingemjua?
Angeimbwa sana.
Angeimbwa sana, lakini sasa hivi anaongoza magoli, anaimbwa wapi? Yaani naweza kapita Instagram nikaona hata walomposti waandishi watatu hawafiki. Nikagundua kwamba timu aliyokuwepo haina promo. Kwa kama wameingia kwenye mfumo wa promo, wanaiboost Prince Dube, tuache masiala. Mimi niliamini kabisa Simba watamsajili.
Uliamini?
Simba tutamsajili.
Kwa sababu
Ni aina ya mchezaji ambaye anatuadhibu sana. Tungekuwa tuna principle kama za timu kubwa. Unajua timu kama Al Ahly, ukimwadhibu sana anakuchukua.
kama ulivyofanya kwa Luis Miquissone.
Kwa Luis Miquissone. Na sio Miquissone umewafanyia hivyo timu nyingi tu. Mchezaji wao mzuri wanamchukua. Kwa hiyo mimi nikaamini kwamba huyu Prince Dube huyu, kwa kuwa sisi ni klabu kubwa tulikuwa tuna hizo principle. Lakini naona imekuwa tunahangaika tu na kina Fred Michael funga funga.
Kwa mategemeo yako ili sakata lilivyoanza uliona anaenda wekundu kweli?
Nilijua jamaa anakuja Simba, kumbe ola haya wamekuja Yanga. Sasa tunaleta masiala. Unajua Yanga kama nilivyosema anaboresha kikosi. Na bado kuna nafasi kama mbili au tatu zinahitaji watu. Ndio wanaipigania kweli kweli.
Mojawapo hiyo ya Dube.
Mmoja wapo ni striker na kiungo wa kati namba 6 Wakusaidiana pale na Khalid Aucho, wanaipigania sana hiyo nafasi. Kwa kama wakimnasa Dube wamelamba dume. Hebu niangalie winga Max Okla kati pale nani 18 asimama Aziz Ki labda na Mudathiri au Aziz Ki na Pacome, alafu mbele asimame Prince Dube. Yanga kwa kweli inacheza kombe la dunia la vilabu, inacheza kombe la dunia la vilabu kwa sababu watakuwa wamezidi kuboresha.
Yanga
Angalia kikosi walichonacho, wameanzia makundi kwa mara ya kwanza, wametoa hadi robo finali. Hichi hichi tunasema nani Gwede yuko slow motion, Gwede si nini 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 nini, wako robo finali. Sasa wanampata Prince Dube inakuwaje?
Ambapo kunaonekana kama kuna tatizo kidogo pale.
Yani kigezo cha milioni 750 hiyo ni hela ambayo anaitoa Arafat Haji.
Hela?
Hata Ally Kamwe akiamua kuitoa hiyo hela anaitoa.
Ndugu yangu Ally Kamwe milioni 750.
Sasa Ally Kamwe akiamua kutoa milioni 750 anashindaje? Yaani hiyo usajili wala Azam wasije wakavimba kaona ni hela nyingi. Yaani kwa pale Yanga hiyo hela anaitoa mtu mmoja tu. Azakamua Arafati akaitoa, akamwambia sikiliza. Mdogo wa Arafati wa sasa naambia mdogo wangu Ally Kamwe, mimi niko busy sana. Hela hii hapo kalipe. Au Ally Kamwe katoe tu hela zako mwenyewe.
Karibia.
Anatoa.
Mtu anatoa Jangwani.
Mtu anatoa Jangwani. Kwa milioni 700 ni hela ndogo sana. Kwani si umemlipa huyu nani Bigirimana, umemlipa shilingi ngapi?
Amempa begeni.
Si kama 800 na Ushia alisema kuvunja mkataba.
Kumbe maokoto hapo.
Maokoto hapo Bigirimana alisema kama mnataka kuniacha nilipeni hela zangu. Wakakaa chini wakaangalia wakaona hela kitu gani bana. Chwa nenda usituvuruge. Kwa kama unaweka kigezo cha milioni 750 kwamba ndio hela ya kumtoa Dube pale, Yanga anamngoa akimtaka.
Ona?
Wanamtoa. Na nimeona leo Dube kafuta picha zote.
Kila kitu kasafisha.
Kasafishe na mata ashakuwa na uhakika. Picha zote yuko Azam ametoa.
Hili sakata inaonekana kama lipo serious vipi yani.
Iko serious, ashakuwa na uhakika wa hela. Unajua kwa hivi nisikize nikwambie. Hawa wachezaji wa kigeni wanavyokuja wanaamini kwamba sisi tuna misimu yetu mitatu minne. Baada hapo tuna flop. Shaelewa. Dube toka amekuja Azam bado ni kijana mdogo sana. Na hisi 2017 18 ana miaka 19 akatua Azam. Kacheza pale kaondoka, sio kaenda nchi gani huko, Zimbabwe sio wapi. Kacheza tena kule kaferi karudi tena Azam.
Tarudi Azam.
Ushaelewa vizuri. Kiwango kimeimarika. Target yake sio kuishia mzunguko kila kukicha. Target yake naye anataka aende akacheze klabu bingwa kama wenzake. Ajitangaze zaidi. Zile ni ndoto za wachezaji wenye akili. Kaona Azam hawezi kumfikisha pale na mkataba wake labda ubaki wa miaka miwili, naye anapiga hesabu ndani ya miaka miwili mimi nishapotea hapa. Nifanyeje? Timu labda kuna timu yenye mafanikio kama Young Africans inanitaka, anachomoka. Anachomoka na anaondoka, na inawezekana kuondoka.
Yeye anadai alikuwa malengo yake ni kuweza kuona na klabu ambayo inanyanyua makombe.
Hey, target wengi, sikia nikwambie. Unajua kuna watu wanacheza mpira wapate hela. Alafu kuna watu wanacheza mpira wapate mafanikio. Ushaelewa? Azam ni timu inayolipa hela vizuri sana.
Hakuna njaa.
Hamna njaa pale, lakini ni kesi kama target yako ni kubeba makombe na nini na uonekane Afrika klabu bingwa nini, wewe njoo huku.
Ndio Simba na Yanga.
Simba na Yanga unaenda. Kwa hiyo alichokifanya Prince Dube kama mchezaji mwenye kiu ya mafanikio huwezi kumlaumu, yuko sahihi. Na kama ni ruksa kuvunja mkataba anauvunja.
Ana
Anauvunja, anaondoka milioni 700. Anaondoka Dube.
aende anakotaka.
Akaenjoy.
Watu wanasema hii Yanga ambayo itakuwa na Prince Mpumelelo Dube itafunga mpaka milango ya mahakama.
Yaani Yanga kiukweli wakimpata Dube pap, watakuwa wamejitahidi sana. Unajua mimi namkubali sana mwananchi. Yaani yeye hana haja sio ya kuhangaika, akiona chuma kizuri anakishusha pale. No matter what, ametoka wapi ni nini, limadi ni mchezaji mzuri. Wanamsajili. Kwa hiyo kitendo kama watafanikiwa kumsajili Dube, Yanga itakuwa inatufokea sana. Itakuwa inatufokea vibaya mno.
Mambo yatakuwa fire.
Kwa sababu mimi toka nimeanza kuangalia timu yangu ya Simba, hii ndio Simba mbovu toka nimeiona.
Hii Simba
Mbovu. Simba inafuzu kwa suluhu suluhu kila mchezo. Unajua Simba tumeingia makundi hatujafunga mtu.
mmepata ushindi mmoja.
Wa nani?
Mmemfunga na yule goli moja, sijui goli 1-0.
Sare ndio zimetufikisha makundi huku.
Kwa hiyo ndio Simba mbovu kupita Simba zote.
Wewe tokea Simba msimu uliopita tulikuwa tunampiga mtu home and away.
Ushaelewa? Kwa kama na sisi tungekuwa serious na usajili, huwezi kuhangaika na Fred.
Nahangaika na Dube.
Unahangaika na wachezaji wenye kujielewa wale.
Lakini ile si ilikuwa kamari, mlikubaliana kusema hii ni kamari, inaweza katiki au sitiki.
Ndo tushaliwa sasa, si ndio wakati sahihi, ushaona sahihi hapa tumepigwa. Achana naye, fuatilia watu wa mpira kama wale. Dube ametufunga kila mechi, gongesha miamba mechi kibao. Alafu unamwachaje mchezaji kama huyo? Simba kila akikutana na Azam lazima Dube atufunge.
Na kisasi naye.
Chukua yule mweke hapa. Sasa usikuwa tufunga kwa wafunge wengine. Maisha yanaenda.
Unaiona namba ya Dube pale katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Hamna forward mwenye uwezo wa kumweka benchi pale Dube. Sijamuona. Labda kama Phiri na Baleke wangekuwepo sana, lakini hawa Fred na Jobe hawezi wakamweka Dube benchi.
Hapa mmepigwa yani.
Hatujapigwa kwa level ya wachezaji wetu, wale ni wazuri.
Kwa refu?
Ya wachezaji tulionao wale ni wazuri.
Watu wanasema mmetoa chuma mmeleta plastiki.
Nisikize nikwambie kitu kimoja. Ushanielewa? Baleke alikuwa ni mchezaji wa kwa mkopo.
Kwa mkopo.
Sio mchezaji wetu. Alikuwa ni mchezaji amekuja kwa mkopo wa miaka 2. Haya. Moses Phiri alikuwa ni mchezaji wetu, lakini inaonekana kwenye mikataba kuna vitu vinatukaba. Tumebakiza nani? Striker ndio hao wameondoka, John Bocco, Papa, umri umeenda. Lakini tukasema tutafute mbadala wao, ndo tukaona wale. Na pale ambaye anaonyesha ana kitu ni Jobe, huyu mwingine hamna kitu. Fred hamna kitu.
Mapema sana kumjaji.
Sio mapema, ashacheza mechi karibia 4 5, si unaonesha mbona Jobe amecheza? So amesajiliwa dirisha moja, kwa nini Jobe tunasema ana kitu yeye hamna kitu? Inshallah. Kwa by the way tumuombe tu Mungu inshallah na sisi tu miongoni mwa watu tunaompigania Jobe nani huyu nani Dube.
Yaani muingie kwenye competition.
Tukampiganie Dube, tuache masiala, ni mchezaji mzuri sana. Kama mtaipata interview, sikiliza Simba wametoa $3,000.
Viongozi watie mguu pale.
$3,000 ni hela ndogo sana kwa tajiri. Tajiri, timu ni ya kwako ile. Most timu yake.
Timu yake tena? Si timu ya wanachama?
Timu ni ya Mo, ashasema ni Simba amenunua miaka 5.
Na wewe umekubali.
Sasa mimi nikatae, mimi nahusika na nini na Simba? Nalipa mshahara au mimi nakata kwenye kamati ya secretariat, si secretariat.
Si tumekubaliana hii ni timu ya wanachama ipo chini ya mwekezaji.
Sasa tajiri sikasema ni timu yake. Sasa wewe mimi nipinge, mimi naweza kumpinga tajiri? Kasema ni timu yake.
Kwa hiyo Simba imeuzwa.
Shauzwa. Sasa kama amenunua utanunua kitu ambacho hakijauzwa ndugu yangu.
Viongozi mbona wamekaa kimya hawajawajulisha?
Sasa utaongea nini? Tajiri ndo kasema. Alikuwa amesema MCHOME angenijia juu. Tajiri kaposti mwenyewe kwenye akaunti yake. Haya wewe unasema.
Amenunua Simba.
Yeye ndo top. Kasema wewe uko chini utamfanya nini? Kwa tajiri bana, Prince Dube anazurura yule.
Ile ni mali.
Ile ni mali almasi mchangani. Tajiri kama utaona interview kamchukue Dube bana. Aje alete furaha Msimbazi.
Aje Simba.
Aje Simba, tuachane na masuala kina Fred Funga Funga wa mchongo.
Afu kuna hii hapa Bruno Gomez. Yupo huru naye. Kwenye dirisha kubwa la usajili kulikuwa na tetesi nyingi, Simba Yanga, Simba Yanga, simu zinaita sana pale Singida. Sasa hivi yupo huru.
Yani unajua aina ya uchezaji wa Bruno Gomez. Akija kwetu Simba tukosti. Kwa sababu ni kiungo mvivu.
Anakosa. Kiungo?
Mvivu. Bruno Gomez usimtegemee kwenye kukaba. Yule anacheza kama Chama. Ni mzuri akiwa na mpira mguuni, akiupoteza shughuli hamna.
Aende kwa utafuta.
Kwa hiyo inabidi uwe na timu ambayo ina viungo wakatili, ina watu wakabaji, unaweza ukamfaidi Bruno. Lakini kama una timu kama ile yetu ambayo kila mmoja ni mvivu kukaba, Bruno ni mzigo Simba.
Bruno akienda upande wa pili kule.
Ni mzigo. Yanga kidogo anaweza akacheza nyuma, lakini Yanga wana viungo wengi sasa. Tatizo Yanga wana viungo wengi, utamweka nani acheze nafasi ya nani acheze Bruno?
Nafasi yake imejaa.
Shwaboy akiingia kama kazaliwa jana. Haya, muda ndo ashikiki hakamatiki. Haya, unakuja Khalid Aucho ndo he engine ya timu.
Hatari.
Haya, Pacome Zouzoua ndo star wa timu.
Huyu ndo star wa timu.
Haya, Key Master ndo man of the team. Haya, utamweka nani hapo benchi aingie Bruno?
Hapo kuna shughuli.
Kwa Bruno nadhani kwa hizi timu mbili ashagonga ukuta.
Dili lake haliwezi kutimia.
Haliwezi kutimia. Bruno hawezi kusajiliwa Simba kwa aina ya mchezo anaocheza.
Kuna hii MCHOME, hatukupata nafasi ya kuja kujua maoni yako. Watu wamejadili mengi sana. Mjadala umekuwa mrefu sana, Pacome na Chama. Watu wamefananisha vingi sana. Sasa sisi hatujapata kuona maoni yako sasa. Tujalie, japokuwa mada imeshakuwa unaweza ukasema mada ime expire.
Mi kitu kimoja ambacho naweza kuzungumzia kuhusiana na hili sakata, watu wengi au Watanzania wengi sio wapenzi wa kusoma.
Sio wapenzi?
Wa kusoma, yani Watanzania wengi hatuna tabia ya kufuatilia mambo. Kwa mtu anayefuatilia mambo, huu mjadala tushaufunga siku nyingi sana. Unajua iko hivi. Sawa. Mpira, football ni takwimu, football ni namba. Ushanielewa? Ina maana kama tungekuwa ni watu wa kufuatilia numbers na takwimu, ushanielewa vizuri? Haya mambo yangekuwa yashaisha muda mrefu. Chama na Pacome, Pacome ni msimu wake wa kwanza Bongo. Chama nadhani huu ni msimu wa sita sijui.
Yeah, msimu kama wa sita saba.
Kama wa sita hivi, ushanielewa? Nadhani watu wanaomzungumzia Chama sio Chama wa Pacome. Yaani sio, na nikisema Chama wa Pacome namaanisha nini? Yaani sio Chama wa msimu ambao Pacome amekuja Bongo.
Sawa sawa.
Watu wanamzungumzia Chama wa misimu iliyopita kabla hajaenda Berkane.
Kwa Chama anayezungumzwa sasa ni Chama wa kipindi hicho, sio Chama huyu.
Wa kipindi hicho sio Chama huyu. Ushanielewa vizuri?
Sawa sawa.
Chama huyu naweza nikasema ana perform kutokana na mechi.
Kutokana
Na mechi, yani kuna mechi unamuona Chama yupo, kuna mechi unamuona Chama anapotea. Ushanielewa? Kuna mechi ambazo Chama akiamua kuperform, akiamua yeye.
Kwa hiyo ndo ana maamuzi.
Akijisikia kuperform ana perform, akijisikia anatembea. Kwa hiyo sasa ukiangalia katika takwimu za msimu huu ambao Pacome amekuja, bila unafiki Pacome namba zake ziko juu kwa Chama.
Kwa Pacome ni bora kuliko Chama.
Ukiangalia Pacome anakaba, Pacome anatembea na mpira muda mrefu. Haya, Pacome naweza nikasema ana assist nyingi klabu bingwa kuliko Chama. Haya, Pacome anapiga pasi nyingi kuliko Chama. Haya, Pacome ana spidi kuliko Chama, ana magoli kuliko Chama.
Ana spidi.
Haya, ukija NBC ana assist nyingi kuliko Chama, ana magoli mengi kuliko Chama. Kwa hiyo mimi nadhani huu mjadala tuusubirie hadi msimu uishe.
Mpaka
Msimu uishe.
ila kwa hivi sasa hivi katikati
Hadi hapa tulipofika Pacome yuko top of the top.
top.
Top of the top, tusubirie msimu uishe.
Kwa mchezaji wako kashindwa mashindano.
Yaani kama leo labda ligi inaisha na klabu bingwa Afrika inaisha, nani anachukua tuzo? Tumweke Pacome na Chama. Nijibie hili swali.
Pacome.
Pacome ndo anachukua. Na anachukuaje wakati yeye sio bora? Kama yeye sio bora kwa nini achukue tuzo?
Kwa kiufupi ni kwamba namba hazidanganyi.
Namba za zidanganya, tukasome wa Tanzania, tufuatilie takwimu. Ukishindwa kufuatilia takwimu, fuatilia interview zangu utanielewa tu.
Kuna hili la Chama kuperform, mkataba unaisha, kiwango chake kinakuwa kinaimarika sana. Hii ipoje? Ni kuongeza maokoto au ni kuwashawishi wana Simba kwamba yeye ni bora kuliko Simba?
Chama anachokifanya ni kuwagombanisha viongozi na mashabiki.
Chama?
Anachokifanya ni kuwagombanisha uongozi na mashabiki.
Kwa nini?
Kwa nini kila msimu unapokaribia kuisha, mkataba wake unapoenda ukingoni, Chama ndo anawaka? Yaani ukiangalia assist nyingi na goli nyingi anazipiga mwisho wa msimu.
Mwisho wa msimu.
Kwa nini? Kwa sababu gani? Anajua kabisa nguvu ya Simba ni kwa mashabiki. Nguvu ya kwake ni kwa mashabiki. Kwa sasa anaenda kuwamegea Simba, nguvu yao anaileta kwake, kwamba mashabiki watakuwa ngao yangu. Na sikufichi mashabiki mpaka sasa hivi tushamwekea gadi ule mshikaji.
Kwa kiwango ambacho amekionyesha mechi ya mwisho.
Kwenye hii mechi ya mwisho tushamwekea gadi na ataendelea kuperform hadi mkataba uishe.
Mpaka
Kwenye mkataba atutese.
hii performance ni mwendelezo.
Yaani mimi nawapa exclusive, Chama alichokifanya atakifanya hadi mwisho wa msimu. Kwenye mkataba atuvimbie tena.
Mpunga mwagike.
Mpunga utoke.
Lakini kuna watu ambao wanasema sasa hivi nyakati za Chama pale katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni kama zimeisha. Kwa mkataba ukiisha basi wana viongozi wa Simba wachane naye.
Sasa si ndio maana nimekwambia Chama anagombanisha uongozi na mashabiki kwenye nyanja hiyo, kwa sababu uongozi watataka wamwache. Mashabiki kipenzi chao ni nani?
Chama.
Chama. Kwa sasa hapa utazuka mgogoro kweli kweli. Kwa Chama kama unacheza kwa kiwango hichi, ndio kiwango chako, kioneshe kila mechi. Kama kiwango, kama unajua mimi nilikuwa siamini kama Chama ana uwezo wa kukimbia.
Ulikuwa
Kumbe Chama ana spidi.
Chama na speed ipo.
Kumbe Chama anajua kukimbia jamani. Chama anaweza kutembea na mpira, Chama anakimbia kabisa, mbio zinatoka.
Kwa hiyo kwenye zile B4 zile ambayo tulikuwa tunajua Chama na ball brain na ball balance. Kumbe ana ball speed.
Ana ball speed, anayo kukimbia. Chama anajua kukimbia. Sasa ndio mimi najiulizaje inakuwaje kwenye mechi ile ya Jwaneng Galaxy ndo akimbie? Misimu yote akimbie.
Ila pale alikimbia.
Pale alikimbia kwa sababu gani? Mkataba unaenda mwishoni na anataka agombanishe mashabiki na uongozi. Ili uongozi akisema bwana wewe hapana, mashabiki waje juu. Chama akosei. Chama ni mchezaji muhimu. Sisi si ndo tupo wanafiki.
MCHOME, na maswali mawili hapa yanaendana, lakini la kwanza ni kwa timu yako, lakini la pili ni Simba na Yanga. Maswali yanaendana. Nikisema Chama ni mkubwa kuliko Simba, unaweza ukanijibu vipi?
Simba ni Simba. Simba ilikuwepo kabla ya Chama, ingawa Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wameisukuma Simba kufika hapa ilipo. Ukisema Simba ni ndogo kuliko Chama, tunaikosea thamani na heshima klabu ya Simba, kwa sababu Chama analipwa mshahara na Simba, Chama ameletwa Tanzania na Simba. Sema Chama, unaweza kuniambia yuko juu baadhi ya mashabiki, kwa mashabiki.
Ipo juu kwa mashabiki,
Yaani Chama yuko juu ya mashabiki kwenye vichwa hivi.
viongozi
Kawasimamia. Viongozi wanamvimbia. Wanamvimbia vizuri tu.
hamsujudu.
We. Wewe msujudie Chama. Kuna kiongozi wa kumsujudia Chama pale. Viongozi wanamvimbia Chama akizinguaga. Sio walimpiga hata stop. Mashabiki tukainuka.
Mkamtetea,
Tukamtetea. Kwa hiyo Chama yuko juu ya mashabiki, sio uongozi.
ila Chama ni mfalme wa Simba.
Chama ni mfalme wa mashabiki wa Simba. Mfalme wa Simba ni Mo bwana. Mbona mnanichanganya?
Mfalme wa Simba.
Mfalme wa Simba ni tajiri. Anaongea chochote anachokitaka. Chama ni mfalme wa mashabiki.
Sasa hivi naona kama Benchika ameingia kwenye mfumo wa Chama naye.
Benchika kaingia kwenye mfumo wa mashabiki ambao Chama ndo mfalme wao.
Juzi amesema Chama ni kama mzimu.
Sasa sikaingia kwenye mfumo wa mashabiki hapo. Kwa hiyo iko hivi, Benchika kaingia kwenye mfumo wa mashabiki. Kuna baadhi ya viongozi wameingia kwenye mfumo wa mashabiki. Sasa je, mchezaji gani ni kipenzi cha mashabiki? Chama,
Mchezaji gani ni kipenzi cha viongozi?
Saido
Saido, John Bocco.
na John Bocco. Yaani wana wachezaji wao wana nidhamu na wanawatii na wana fresh. Lakini Chama ni kipenzi cha mashabiki. Chama kila kocha anayekuja Simba anamkataa.
Chama kila kocha,
Anayekuja Simba anamkataa. Kocha gani alimkubali?
lakini ataingia kwenye mfumo kwa sababu ya mashabiki.
Ataingia kwa sababu ya mashabiki. Chama yani yeye alitutumudu sisi ni kukamata nyoyo za mashabiki. Kwa alivyokamata moyo wa mashabiki akaua kila kitu.
Kila kitu.
Kwa hiyo ukiinuka kiongozi mashabiki wanamkingia mgongo.
Baada ya Yanga kufuzu kwenye robo finali, Simba naye akaja kafuzu. Watu wanasema Simba ajifunze kwa Young Africans. Wewe kwenye huu mjadala uko wapi?
Mi nadhani kuna vitu ambavyo inabidi tuviweke wazi. Ushanielewa? Watu wanavyosema Yanga ijifunze kwa Simba, inabidi wewe unauliza na sababu. Mi kwa upande wangu nikisema kwamba tuna vitu vya kujifunza, naweza katoa sababu mbili au tatu. Kwa sababu gani? Yanga kipindi sisi tunaenda robo finali mara kwa mara, tulikuwa tunawaambia wajifunze kitu kutoka kwetu, ikiwemo kuzicheza mechi za klabu bingwa. Ushanielewa? Yanga wakakubali kujifunza. Na leo hii wamecheza hadi fainali ya shirikisho, na sasa hivi target yao ilikuwa makundi, wametoboa hadi robo finali.
Wamepita target yao.
Wamepita target. Ina maana kama Simba ina kitu ya kujifunza kwa Yanga ni kusimamia malengo na kutimiza target. Ushanielewa vizuri? Kwa sababu si target yetu kila msimu ni nusu finali.
Lakini hatujaifika.
Hatujawahi kufika nusu finali. Wenzetu target yao ilikuwa makundi, wamevuka hadi target. Ina maana kuna kitu kweli cha kujifunza kwao.
Na unaona kuna nafasi ya kabisa kutinga nusu finali.
Ya kujifunza. Na Yanga kama akipewa Seki Mimosa atafika tena nusu finali, anatoboa.
Atakuwa hapo sasa ndio itabidi sasa mjifunze.
Sasa darasa hapo ndo litatoka, Ally Kamwe atatoka na daftari na peni na karatasi aanze kutucholea njia za kufika nusu finali. Utafanyaje ili ufike nusu finali? Nadhani atatoka na mambo 10 tena.
Mambo 10 ili kufuzu nusu finali.
Kwa mimi by the way niseme kwamba wanaoanzisha huu mjadala wa kujifunza vitu kwa Yanga, mimi nadhani tujifunze jinsi gani ya kuachieve goals, jinsi ya kutimiza malengo. Yanga malengo yao 90% wanaweka yanatiki.
Yanatimia.
Si tuweka malengo ya uwanja. Uwanja sio mwaka wangapi? Bado uko vile vile. Jenga tu ukuta, ukuta unabomoka. Lakini wenyewe sio wameanza na hii program ya uwanja. Unaweza ukashangaa uwanja wao unaisha kabla yetu.
Sababu GSM ashasema ataujenga ule uwanja.
Ataujenga.
Ushaelewa. Kwa hiyo kama ni kujifunza, hilo ni swala la kwanza, jinsi gani ya kutimiza malengo yetu. Kwa sababu wenyewe wakiweka lengo linatiki. Sasa hivi walianza, wewe angalia, wameanza kwamba msimu wa mwaka jana kwamba sisi klabu bingwa tuingie makundi. Kuingia makundi wakasema hapana, tuende robo finali. Kuingia robo finali wakasema hapana, nusu finali. Kwa sababu gani? Wameona wana quality ya wachezaji wa kuwafikisha huko.
Sawa sawa.
Kwa kuwa sisi tunaishia kila msimu robo, tunacho cha kujifunza jinsi ya kutimiza malengo.